Na weye bwana mdogo.
Uondoke na mimi tena? Unanipeleka wapi maliwato?
Usiniulize maswali ya kikulanina kama hayo, naenda kukuzalilisha. Moja, mbili, tatu, futika!
Hota tena anevinyanya mshenzi vyangu kwisha yake habari.
Shuwaini, kanga, rubeta na Omari, nina hamu ya kumzalilisha mtu leo. Sasa huyu bwana leo nampeleka baa, naenda kumzalilisha mbele za watu. Mwalimu Kombo, nakumbuka siku za nyuma ulikuwa unaniomba vipindi vyangu ili ukate topiki umalize haraka. Sasa mimi nimeamua nikupe vipindi vyangu vyote, utakuwa unaingia wewe.
Yaani mimi niingie vipindi vyako vyote kivipi, wakati mimi vya kwangu tu vinanishinda? Natamani ratiba ibadilishwe.
Kombo, sasa hili sio ombi, ni lazima. Kuanzia leo utakuwa unaingia vipindi vyako vyote na vya kwangu pia.
Wewe mafuta kweli wewe. Yaani mimi niingie vipindi vyako vyote na vya kwangu pia. Kwanza unaniamrisha kama nani? Nakuuliza, unaniamrisha kama nani?
Mwalimu wa Kiingereza Kombo, nakwambia usipotekeleza hili nitakuripoti ofisi kuu. Hakikisha unaingia vipindi vyako vyote na vya kwangu pia. Limeisha hilo.
Oya mwanangu, wewe nisikilize. Kama wewe unamuogopa Bikachala na Karunde, mi mwenyewe vile vile nawaogopa. Lile darasa ni la moto. Tusipeane mavipindi hapa. Kila mtu abebe mzigo wake. Sitaingia kwenye kipindi chako hata kimoja. Kila mtu ataingia kwenye vipindi vyake bwana.
Basi mimi naacha kazi.
Acha sasa, unamkomoa nani? Ushawahi kunigaia mshahara wewe?
Siachi. Kwanza mimi simwogopi Bikachala wala Karunde, siwaogopi. Kwanza nimekumbuka jambo. Siku ile wakati unazalilishwa, nilikuwepo nje pale, nilikuwa nashikia baba mzima kipara ngwengwengwe visharubu mdondole, unazalilishwa na Karunde, na ukumbuka wimbo vizuri. Ngoja nikupe vitu. Mwalimu Kombo, Mwalimu Kombo, kipara ngwe ngwe ai, uongo kweli?
Allah, Allah, Allah. Alafu we jamaa wewe, kuna kitu unanitafuta. Oa Shemtoi, kausha huo wimbo, mimi siutaki. Iliniuma unajua siku ile. Sio kwamba nilichukulia poa, iliniuma kishenzi yani. Kausha mwanangu.
Shasha wewe si hutaki kuingia kwenye vipindi vyangu? Ngoja shasha uone nitakavyoutangaza huo wimbo. Nitaanzia paredi. Wanafunzi leo wataimba sana paredi. Nikitoka hapo nyumbani kwangu, nitahakikisha mke wangu na watoto wangu wote wanajua kuuimba huo wimbo. Nikitoka hapo tena, nikienda kwenye vijiwe vya kahawa, watu wote wawe wana vibe moja. Mwalimu Kombo, Mwalimu Kombo, kipara ngwe ngwe ai. Sasa kama hutaingia kwenye vipindi vyangu, huo wimbo utakuwa ni wimbo ambao unajulikana kote kote.
Yaani Shemtoi huyu, Shemtoi mwanangu, embu achana hayo mambo mwanangu. Hayo ni mambo ya kitoto. Kwa nini tuanze kudhalilishana namna hiyo? Achana nayo.
Ukitaka niache, ingia darasani kafundishe vipindi vyangu.
Poa mwanangu, isiwe kesi, mimi nitaingia. Ah, hapana, siingii. Nimekumbuka kitu. We mwenyewe Shemtoi ulizalilishwa na wimbo wako wa uzalilishaji na ujua, ngoja nikupe vitu. Shemtoi eh, Shemtoi, visharubu mdondole ai, Shemtoi eh, Shemtoi, visharubu mdondole ai. Hapo vipi?
Ndio huo kweli. Usiende kumwambia mtu mwanangu.
Ukizingua mi mwenyewe nazingua. Nitauimba hadi kwenye matamasha ya Tigo Fiesta.
Mimi unitishi Bikachala. Baki, mi naingia zangu ndani. Utabaki hapa nje, utakuwa kama mlinzi. Na nakupa siku moja tu ya kukaa hapa. Kesho nikikukuta hapa na kuripoti kwa wanakijiji. Na ripoti kwa wanakijiji, mchawi umekuja kuniwangia, umenasa nyumbani kwangu ili wakuchome moto. Uwi, usinipandishe mashetani. Unajua ni jinsi gani mimi napata shida. Huyu binti Menina ananifanya mimi nisiishi kwa amani. Anahitajika huyu. Kuna mzimu ananitia makofi mimi bila sababu yoyote. Naomba mnipatie huyo binti. Usinijibu ndongo. Ndongo ndongo mimi sizitaki. Heti nitakuripoti kwa wanakijiji wakuchome moto. Ripoti ni kukate kishingo mdende mimi. Umkate kishingo mdende nani wewe? Nani kakutuma uende ukamchukue binti wa watu, umpeleke katikati ya msitu, heti machokos? Sasa si ulikuwa unajiamini? Endelea kujiamini. Halafu naona kama unanichukulia poa, mi mwenyewe ni nyabumbu vile vile. Naomba uondoke hapa kabla sijakufuta kinyang'indo. Kama wewe ni mwanamke kweli na unajiamini, nifute. Ha, unanidharau? Futika. Niache. Shuwaini, karambushi mdondosha futa wewe.
Ulikuwa unanichukulia poa? Sasa nisikiliza bwana mdogo, hapa nimekuleta kwa jambo moja tu, na kunywesha pombe. Unakunywa pombe ya kutosha hadi ulewe nyang'anyang'a, kisha unaenda pangoni uende ukakichafue.
We bwana we, mi hayo maji situmii na sijawahi kutumia hata siku moja.
Sasa leo yayatumia kimankumanku, hutaki unataka, lazima ukamate kamnyweso leo.
Oya oya mwanangu dogo, tusilazimishane mambo. Mimi nimekwambia situmii kamnyweso, siwezi kunywa kamnyweso, sitaki. Nilikuwa nakutania tu. Sisi ni walevi, tunakesha ba. Nisitumie kamnyweso mimi kweli? Hata upala wangu naonyesha kabisa kwamba mimi ni mlevi kupitiliza.
La nasumaka, wanywa hunywi.
La nasumaka, unakunywa hunywi? Kwani mimi nakunywa? Mimi mwenzako natumia Fanta Fantastic.
Kanga rubeta na Omali, yaonekana huna akili timamu. Na mie nilikuwa natafuta mtu asiyekuwa na akili timamu, leo nimempata, nimekupata. Sasa chagua kitu kimoja kati ya hivi viwili, nikudhalilishe mbele za watu kwamba weye ni mchawi, ama unywe kamnyweso.
Ah we, mimi sipo tayari kunywa kamnyweso, nidhalilishe.
Jamani waungwana, njoni muone mchawi tena, msisahau kuja na moto tumle mishikaki.
Allah! Allah! Kuliwa mishikaki tena? Basi blaza, mimi nipo tayari kunywa kamnyweso.
Shenzi taimu, jichanganye tu nikutoe sadaka. Waiter, lete tano za moto.
Agiza za baridi.
Utakunywa za moto. Hii ni adhabu, si starehe. Kitundu yuko wapi? Tulimuacha hapa kilingeni, abaki na kilinge. Kilinge kimekuwa cheupe. Kitundu amekwenda wapi? We Kitundu! Sasa huyu mtoto amekuwa mwehu kupitiliza. Ngoma bado ni ngumu Bikachala. Karaba amegoma kuniambia ni wapi alipo Menina kwa kudai kwamba yeye hajui chochote. Mimi mwenyewe huko nilikotoka nimeishia kufutwa tu kama takataka zilizobebwa na mafuriko. Nilimkuta mama yake na Bungubungu akanieleza kwamba ni kweli Menina alipelekwa Sigimbi, lakini ametupwa sehemu isiyojulikana na Karaba. Bikachala, vipi kuhusu Kitundu? Yuko wapi? Mimi mwenyewe nimekuta kilinge cheupe, sijamkuta Kitundu.
Bikachala, Karunde, mnanishangaa nini? Mkinichanganya na wachanganya, mkiinama mnainuka, nitawavuta vinyanyamshenzi.
Allah! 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 Kilinge cheupe, sijamkuta Kitundu.
Bikachala, Karunde, mnanishangaa nini? Mkinichanganya na wachanganya, mkiinama mnainuka, nitawavuta vinyanyamshenzi.
Allah! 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 Bikachala, huyu si akili yake kwa kweli. Huyu si akili yake. Amekunywa kojo la kenge. Huyu kanywa kamnyweso. Kitundu, ndo umekuwa mlevi sasa hivi, si ndio? Na kuuliza umekuwa mlevi? Hadi nafika mahali anatamka kabisa mbele ya Bikachala, eti nataka niwavute vinyanyamshenzi. Sisi tunavyo. Haijalishi Bikachala ni bibi yako, mimi Karunde ni mdogo wako. Iweje ubwabwaje namna hiyo?
Limepita hilo. Haijalishi mnavyo au hamna. Mimi nimesema mkiinama mkiinuka, mimi nawavuta vinyanyamshenzi.
Hivi we Kitundu, mbona unakuwa mshenzi namna hiyo? Unajua ni hali gani tuliokuwa nayo kwa sasa? Tunasakamwa na jitu lisiojulikana, halafu unaenda kunywa pombe ili utusumbue akili. Hivyo una akili timamu?
Usinifokee, usijaribu kunifokea Bikachala. Unavyoongea kwa sauti kali, mi upala wangu nasikia unafanya nyegele nyegele, unapata kipembe mnyegezo. Nitakufanya kitu kibaya. Kwani we mwenyewe una akili timamu? Huna akili timamu na lemba lako kichwani kama mkia wa nyumbu.
Allah! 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 Toba, toba, siamini macho yangu. Kojo la kenge limemnajisi ubongo wakati. Kitundu sio yeye tena Kitundu. Pombe mbaya. Kitundu, naomba ufutike hapa kilingeni. Futika na usirudi hapa hadi hizo pombe ziishe kichwani. Lakini Bikachala, Kitundu hizi pombe inaonekana hajanywa kwa matakwa yake. Kuna mtu atakuwa amemlazimisha anywe. Kitundu sio mlevi, hajui kabisa kunywa pombe.
Huyu ni nani aliyefanya huu ukatili? We Kitundu, ni nani kakulisha pombe?
Sijalishwa na mtu mimi, nimezifakamia mwenyewe kwa mkono wangu. Tena ni tamu na ukinywa zinashuka chini. Hapa tayari zishashuka maeneo maalum. Nina hamu ya kunyoosha guu.
Mayo, una hamu ya kunyoosha guu? Guu gani hilo?
Guu la ng'ombe. Nina hamu ya kunyoosha guu la ng'ombe. Nimeuona mtulinga wa Kalunde. Kalunde nakutaka.
Allah! Allah! Allah!
Koma, Kitundu koma. Tena ukome kama zilivyokoma nywele kuota kwenye kichwa chako mbinuko kama mtungi wa gesi. Mimi ni dada yako, naomba uniheshimu. Eti namtaka Kalunde mwenye mtulinga, mtulinga labda mchogo wako uliosimama huo kama mlima Kitonga.
Dada yangu, dada yangu kwio, mtoto wa shangazi ni binamu. Ah, na kupeleka kwenye msitu wa hovyo.
Kitundu, usijaribu kufanya huo upuuzi. Nitakunusisha kwapa sasa hivi hapa. Kausha, huyo ni dada yako.
Itajulikana huko mbele kwa mbele katika msitu wa hovyo. Kalunde fyatuka.
Uwi, Kitundu niache.
Bikachala eh. We Bikachala eh. Itika basi fanya eh. Hata usipoitika, mi naenda zangu kwenye msitu wa hovyo nikampe dozi ya utapia mlo Kalunde. Kula leki, unanikata vibe ujue. Mbona umenirudisha kimangoto?
We pila nini? Hivi unadhani nitakuruhusu uende ukafanya ufilauni? Yule ni mdogo wako, na ukijaribu kufanya hivyo, mizimu haitatuacha salama. Tutapokonywa nguvu zote za kichawi. Acha upuuzi we Kitundu.
La na Sumaka lazima aende. Mie ndo niliyemtuma, lazima akafanye tukio la kimafia.
Haiwezekani, hawezi kuondoka.
Na mfyatua, fyatuka.
Nini? Toba kuzimu. Hivi wewe kwa nini unapenda kunifuatilia kwenye njia zangu? Siku nikija kukukamata nikasimama na wewe kishundu kwa kishundu, sitakuacha hadi nihakikishe unadondosha cha mnene. Unadhani mpango wako utatimia? Naenda kumzuia Kitundu, hawezi kumnajisi ndugu yake.
La na Sumaka, hatoki mtu hapa, hatoki mtu leo hapa, kishundu kwa kishundu.
Usinishike, naomba usinishike.
Tulia.
Kiranga mangu mangu, niache.
Wewe jamaa Mwamba, wewe afungua mlango mwanangu. Huyu jamaa ametoka kweli au yupo ndani kanikaushia? Napita na mlango mimi. Anaonekana kama ametoka hivi. Itabidi nimsake leo leo nimpate, anionyeshe location anapoishi Bikachala. Kivyo vyote vile mchongo lazima utiki. Siwezi nikaacha milioni 5 kirahisi hivi.
We Kitundu we, usisubutu kufanya huo upuuzi. Yaani ndo unakuja sasa hivi bibi, umechelewa sana. Kashani kamulia futa.
Allah! Allah! Allah!
Toba, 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 kashavunja miiko. Yaani huyu Kitundu nyie anakubarije kurubuniwa kirahisi namna hii? Sasa yuko wapi? Alivyomaliza haja zake tu akayeyuka, hata sijui ameelekea wapi. Sasa hili ni tatizo mjukuu wangu, tayari tushavunja miiko. Itabidi mimi niende nikaombe msamaha kwa mizimu, kwa sababu hizi nguvu tulizokuwa nazo si nguvu tena, haziwezi kutusaidia chochote. Na isitoshe kuna jitu ambalo linatufuatilia halijulikani, linamtaka Menina. Menina naye hatumuoni. Ngoja nikaombe msamaha, rudi kilingeni. Acha tu niende shule. Wanafunzi, nafikiri mnafahamu sakata linaloendelea hapa shule. Mwanafunzi mwenzenu kapotea, Menina. Hadi leo bado tunamtafuta, hajapatikana. Na mnafahamu vizuri kabisa kwamba Bikachala na Karunde ndiyo wanaohusika katika hii kesi. Sasa nawaambiaje? Karunde asiingie humu darasani. Akiingia tu mnipe taarifa.
Sawa
Sawa mwalimu, tumekuelewa. Na mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuja kuleta taarifa, maana simpendi kama nini.
Ticha huyu hapa amekuja.
Toba, hatari.
Firauni.
Msiyempenda nimekuja. Mnasemaje nyie mapila? Sasa nisikiliza we mjalana. Kutokana na sakata linaloendelea hapa shule la kupotea kwa binti wa watu Menina, na inajulikana kabisa live bila chenga, wewe na Bikachala ndiyo mloshiriki kumpoteza yule binti. Sasa huruhusiwi kuingia hapa darasani hadi hii kesi itakapokwisha. Labda sio mimi Karunde, nipo hapa shule kishundu kwa kishundu mpidido, hakuna mtu wa kunisimamisha shule, siondoki.
Eh.
Mmeona dharau zake.
La na sumaka, labda si mie Athumani.
Nakwambia hapa leo waondoka, futika hota tena neui, niache. Bangladeshi uachwe ya nyokwe darasa, amani itawale. Akirudi tena muje mnipe taarifa ofisini.
Sawa.
Na tutaanza kuwa makatili na sisi pia hatumtaki.
Changanya kikili kikili, ai mama, kikili kikili.
Mjomba Nchumali.
Karibu sana Bikachala.
Sijui nianzie wapi kukueleza Mjomba Nchumali, lakini kiufupi ni kwamba kuna matatizo makubwa yananisibu kwenye kilinge changu.
Kikili kiki, ai mama, kiki kiki, tazama futa. Usijali Bikachala, kwa kuwa umekuja kwangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Yala we, nahisi kama kuna mtu anakuja, sijui ni nani huyo usiku huu.
Oh, naumia ila moyoni nina furaha kukuona. I can't believe my eyes. Is it really you, queen of my life? Menina kipenzi changu.
Yala we, nahisi kama kuna mtu anakuja, sijui ni nani huyo usiku huu.
Oh, naumia ila moyoni nina furaha kukuona. I can't believe my eyes. Is it really you, queen of my life? Menina kipenzi changu.
Sitaki unishobokee wala unisogelee Bungubungu, sitaki kabisa. Nyie ni manyang'au, mafirauni, makatili mliopitiliza. Haiwezekani munitupe mimi msituni peke yangu, mi nalala msituni huku nikiliwa na wanyama wakali.
Menina, this is me Bungubungu. Look at my face. Sina roho mbaya kiasi hicho. Aliyekufanyia ukatili huo ni Karaba, sio mimi Bungubungu. You know how much I love you. Nafikiri we mwenyewe unajua. Mchana kutwa leo nimeshinda nikikutafuta wewe kipenzi changu Menina. Nakupenda sana. Don't call me Nyang'au. I'm not Nyang'au. I love you.
Ungekuwa unanipenda usingekubali mimi nifyatuliwe kimankumanku namna ile. Tena nimefyatuliwa mbele ya macho yako kana kwamba karatasi ya kuchambia. Hivi kweli Bungubungu unanipenda wewe?
Ndio maana nimeingia msituni kukutafuta Menina. Mimi kweli nakupenda mwenzio. Alafu ufyatuzi ule ulikuwa ni wa ghafla sana, nisingeweza kukusaidia. Lile likaraba ni nyang'au lijanamke lile. Usilione vile. Ni mwanamke mweupe lakini ana roho ya kikatili, utazani Black America. Nyanyuka basi twende nyumbani Menina.
We pila nini? Nyumbani wapi? Nyumbani kwenu siendi tena Bungubungu. Nirudishe nyumbani kwetu. Kama hutaki niache niishi hapa hapa msituni.
Mbuzi kagoma kwenda leo. Sasa Menina, kwani nyumbani kwetu kuna tatizo gani?
Unataka nikatolewe kizazi, si ndio? Nimekwambia nirudishe nyumbani kwetu. Kama hutaki.